Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimia kupitia jina la Yesu lipitalo majina yote. Kwa majina yangu wasionifahamu, naitwa Elia Mtishibi, ni mhubiri pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Namshukuru Mungu kwa kutoa nafasi ya upendeleo leo kuweza kusema machache juu ya somo ambalo Mungu amenipa niweze kusema na wewe unayenisikia na unayesikiliza mahubiri haya. Lakini bila kuendelea, ni ngoja nimwombe Mungu ili tuweze kuingia katika somo letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeketi mahali pa juu palipainuka, wewe ni Mungu uliyetukuka, hakuna mwingine kama wewe. Wewe uliyeifanya dunia ukafanya na vyote vijazavyo dunia, vyote ni mali yako. Lakini Bwana ukampenda mwanadamu hata ukamtoa mwanao wa pekee ili kila mwaminie apate kuokoka. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Roho Mtakatifu kaingie kazini, ni wakati unakwenda kujifunza maneno yako. Kaseme na kila mmoja, kaseme na msikilizaji anayesikiliza, nenda kaseme na kila mmoja, kaguse maisha. Somo hili Bwana likaweka badiliko ndani ya maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu utakwenda kusema nasi. Ndugu zangu, napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni nafasi ya pekee sana, lakini muda wangu umekwenda sana. Leo tutakwenda kujifunza somo linalosema kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kutawala na kumiliki. Yaani ninapozungumzia kutawala, maana yake wewe ni mtawala kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Yaani kuzaliwa mara ya pili, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tutakwenda kuangalia kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa wakiukabili mji wa Yeriko. Wana wa Israeli walipokuwa wakiukabili mji wa Yeriko wakiwa na kiongozi wao Yoshua. Lakini bila kupoteza muda tutaingia katika kitabu cha Yoshua 6, tutaanza mstari, tutasoma hii sura nzima ili tuweze kuona Mungu jinsi alivyowatetea wana wa Israeli. Tukianza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako, mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 7. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtazunguka mji mara 7, nao makuhani wakapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume nguvu kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na kuta za mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Mstari wa 6. Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani 7 wachukue tarumbeta za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkazunguke mji, na hao watu wenye silaha watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta za pembe za kondoo mbele ya Bwana wakatangulia, wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la Bwana likawafuata. Mstari wa 9. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliopiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku. Makuhani wakipiga tarumbeta walipokuwa wakienda, Yoshua akawaamuru watu akasema, mpige kelele, wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisisikiwe kinywani mwenu, hata siku ile nitakapoamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana likauzunguka mji, likazunguka mara moja, kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba, wakaendelea wakizipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndipo walipofanya siku sita. Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakazunguka mji hivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipopiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakifu kwa Bwana, mji wenye vita vyote vilivyomo. Isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi yeye na watu walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu alificha hao wapelelezi tuliowatuma. Nanyi mkikosa kujiepusha na kitu kilichowekwa wakifu, msije mkatiwa kitu kilichowekwa wakifu baada ya kukiweka wakifu. Nanyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaniwa na kuifadhaisha. Mstari wa 19. Mstari wa 19 Biblia inaendelea kusema ya kwamba lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vileteni katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele sauti kuu sana. Ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakachukua huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea kusoma hapa juu ya wana wa Israeli wakiwa na Yoshua. Mungu alimpa Yoshua maelekezo ya kuweza kuteka mji wa Yeriko, akampa maono ya kwamba awaambie makuhani waandae pembe saba za kondoo waume ili waweze kukabili mji wa Yeriko. Lakini tunaona Yoshua alikaa kwa mpango wa Mungu, hakufuata mpango wa akili zake. Na ndio maana ukiendelea kusoma hapa, Yoshua anafuata maelekezo ambayo Mungu anampa kwa ajili ya kuteka mji wa Yeriko, kwa ajili ya kukamata mji wa Yeriko. Akawapa mahesabu ya kukamata mji wa Yeriko, akawaambia ni lazima muzunguke mara saba ili muweze kuteka mji wa Yeriko. Huenda na wewe kwenye maisha yako kuna vitu vimefanyika ukuta, kuna vitu vimejengeka kama ukuta. Ukitazama kwa macho ya kawaida huwezi kupita wala huwezi kutoboa, ni kwa sababu ukuta umesimama mbele yako. Lakini tunaona kwa wana wa Israeli Mungu anatumia kiongozi Yoshua ya kwamba ili wakitaka kukamata mji wa Yeriko ni lazima wawe na Mungu, ni lazima wafate mpango wa Mungu. Tunaona kwamba wana wa Israeli walifuata mpango wa Mungu, walifanya yale mambo ambayo Mungu aliwaagiza kufanya ili waweze kuishinda vita. Yako mambo ambayo Mungu anataka uyatii na kuyashika na kuyaelewa ili aweze kutembea na wewe, ili aweze kuvunja ukuta uliopo mbele yako, ili aweze kukutoa kwenye jaribu ulilopo, ili aweze kukutoa kwenye vifungo ulivyo navyo. Wana wa Israeli walipewa kutawala na kumiliki, na ndio maana walipokwenda kinyume na Mungu, Mungu aliwaacha. Hata walipoingia vitani walipigwa. Tukiendelea kusoma hapo Yoshua 5 utaona kwamba wana wa Israeli walimtenda Mungu dhambi, wakataka kumpiga mji wa Ai, lakini walipoenda kupigana walipigwa kwa sababu walikuwa wamemtenda Mungu dhambi. Kuna mmoja wao aliiba vitu vya patakatifu, kwa hiyo vile vichwa walipigwa. Lakini tunaona katika sura ya 6 kwamba Mungu anawakabidhi wana wa Israeli mji wa Yeriko.
Mungu alisimama nao, Mungu akawapa mbinu, Mungu akawapa plani ya kuweza kuteka ule mji, akawapa maono ya kuweza kutawala. Bwana atakwenda kukupa mbinu ya kutawala maisha yako, mbinu ya kuendesha biashara yako, mbinu ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninabarikiwa na neno moja, ninapona neno hili, najisikia amani, najisikia ushindi, najisikia ushindi sana. Ninaposoma neno hili linanipa ushindi kwamba mimi nimepewa kutawala na kumiliki, maana tumekuwa wana wa Israeli na kiunganishi chetu ni Yesu Kristo. Yesu alipokuja ulimwenguni akatukomboa, akatufia. Maana yake kila anayeamini kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yake anaunganishwa kwenye uzao wa taifa teule la Israeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 30, Biblia inaniambia ya kwamba Biblia inasema okay, nitarudia. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuanguka. Oh, wacha nirudie, samani. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka walipokwisha kuzizunguka kwa siku 7. Kumbe ili uweze kukaa kwenye mpango wa Mungu, yako mambo ya kufanya, viko vitu vya kufanya. Haleluya. Wakristo wengi wapo kwenye shida ni kwa sababu hawatembei kwenye kusudi la Mungu, ni kwa sababu hawatembei kwenye mpango wa Mungu. Tunaona wana wa Israeli walipotoka nje ya mpango wa Mungu, walikutana na majaribu, walikutana na shida, walikutana na ziki, walifanyika mateka, wakatekwa kwa sababu walienda kinyume ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu analo jambo amelikusudia kwenye maisha yako. Amekupa kutawala na kumiliki. Ili uweze kutawala na kumiliki, ni lazima ukae kwenye kusudi la Mungu, ni lazima ukae kwenye mpango wa Mungu sahihi. Usikae kwenye mawazo yako. Unapokuwa kinyume cha Mungu, Mungu anakuacha, na ndio maana maisha yako yanakuwa ni magumu, na ndio maana kila unachofanya hakifanikiwe, ni kwa sababu uko nje ya mkusudi wa Mungu, upo nje ya mpango wa Mungu. Lakini ukikaa kwenye mpango wa Mungu, kila utakachokifanya kitafanikiwa. Kila maadui watakaokuja kwako hawatafanikiwa, kwa sababu unaye Mungu anayekupigania, unaye Mungu aliyewashindia wana wa Israeli, hata wakauteka mji wa Yeriko, hata wakauvunja ule ukuta. Mbele yako uko ukuta, mbele yako kuna ukuta ambao unatamani huduma yako ifike mahali, lakini huwezi, kwa sababu uko ukuta ambao adui ameweka usiweze kufikia kusudi kwenye maisha yako. Kuna kusudi ambalo unatamani ungefika, lakini mbele kuna ukuta, lakini mbele kuna ukuta. Huenda ukuta wako ni magonjwa, huenda ukuta wako ni mtaji, huenda ukuta wako ni ndoa yako, ukuta wako ni hao watoto, ukuta wako ni hilo dhehebu ulilonalo. Dhehebu lako ulilonalo ni zuri sana, lakini haliwezi kukufikisha mbinguni usipokuwa na Yesu, usipokaa katika maongozi ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma Biblia, ukianza ule mkutano mstari wa 25, Biblia inaniambia ya kwamba lakini Yoshua akamuhifadhi Rahabu na yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa katika Israeli hata leo, Kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kupeleleza ule mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yoshua akawapandisha, akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko, ataweka msingi wake kwa kufutiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atasimamisha malango yake kwa kufutiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi yote. Tunaona kwamba Bwana alikuwa pamoja na Yoshua. Yoshua alitembea na Mungu. Ukitembea na Mungu lazima utakuwa ni mtu wa kutawala na kumiliki. Ukikaa vizuri na Mungu, hakuna jambo litashindikana kwako, hakuna jambo litaonekana kwako. Kila jambo utaliona ni jepesi kwako, kwa sababu umekaa kwenye kusudi la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Liko jambo Mungu anataka kulifanya kwako. Wakati una majira hayo unaposikiliza, kuna mpango ambao Mungu anataka kufanya. Mungu anataka kuondoa ukuta. Mungu anataka kuondoa ukuta wa utasa. Mungu anataka kuondoa ukuta wa umasikini. Mungu anataka kuondoa umasikini uliofunga huduma yako. Mungu anatamani kuondoa hiyo kiu ya uzinzi, hiyo kiu ya ushirikina, hiyo kiu inayowaza mabaya, hiyo kiu inayotamani dhambi. Mungu anatamani afanye jambo, na ukitaka kuwa badiliko ni lazima umruhusu Roho Mtakatifu aanze kufanya jambo. Huenda ni tasa uzae, huo umefanyika ukuta, lakini leo nimemleta Yesu, mwanaume aliyefanya patanisho la sisi kuwa wana wa Mungu, akatukomboa, akatutoa katika vifungo vya giza, katika maagano ya kipepo, akatufanya kuwa watoto wa Mungu. Leo atakwenda kurejesha, leo atakwenda kurudisha, leo atakwenda kuvunja ukuta uliosimama mbele yako. Leo atakwenda kuvunja, na utapita na kuteka kila na kumiliki. Utakwenda kukamata, kuteka na kumiliki ambavyo vilipotea. Huenda ni biashara yako imefungwa mahali, lakini wakati huo unakwenda kuikomboa, wakati huo unakwenda kuirejesha. Huenda ni ndoa yako imefungwa, imefanyika kitanzi, unashindwa kutumika kwa sababu ni ndoa inakusumbua. Huenda ni familia, huduma yako inasuasua kwa sababu yako mambo, ziko historia ambazo shetani anazileta kwako ili ushindwe kufikiria mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Lakini jioni ya leo ashukuriwe Mungu aliyetupa neema, aliyetupa kibali. Na umesikia maneno haya, na umesikia maneno haya, na umesikia habari njema za huyu Yesu kwamba aliwashindia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Unajua kanisa la leo lipo kwenye wakati mgumu kwa sababu Wakristo hawajatambua ni kwamba ukikaa kwenye mpango wa Mungu, ukifuata kusudi la Mungu utafanikiwa. Lakini mambo yetu yanaonekana yanashua ni kwa sababu tumefuata mipango yetu na wala hatujafuata mipango ya Mungu. Mipango yetu tumeiweka mbele ya Mungu, tumeiweka kando, na ndio maana Mungu hawezi kuonekana kwetu. Lakini tukitaka Mungu aonekane ndani ya kanisa, aonekane ndani ya maisha yako, aonekane ndani ya maisha yangu, ni lazima nikubali Kaa katika mpango ambao Mungu amekusudia, ambao Mungu anataka ni ufanye kwenye maisha yako, ambao Mungu anataka huduma yako iwe ya viwango. Lakini leo tunakwenda kurejesha, tunakwenda kurejesha, tunakwenda kukamata, kukomboa vilivyofungwa, kukomboa vilivyotekwa. Huenda ni huduma yako, huenda ni kazi yako, huenda ni mchumba wako, huenda ni mke wako. Wengine wamekusema, wameinuka vibaya kwamba hutolewa, kwamba hutooa, kwamba hutofanikiwa, lakini Bwana ni mwema. Wakati wa leo ameachilia neema, ameachilia neno lije kwako likukumbushe ya kwamba una uwezo wa kutoka kwenye hicho kifungo, una uwezo wa kuweza kujitoa kwenye hizo kifungo, kwenye hicho kifungo. Wenda wako watu walinena vibaya juu ya jina lako, walinena vibaya juu ya maisha yako, walinena vibaya juu ya huduma yako, lakini leo tunakwenda kukomboa, lakini leo tunakwenda kuokoa, lakini leo tunakwenda kuvunja ukuta walioweka, madhabahu walizoziweka, ziwe za kichawi, ziwe za kinene, lakini sisi tutatumia jina la Yesu na utavikomboa mahali popote ulipo. Unaposikia mahubiri haya, unaposikia neno la Mungu, jivishe ujasiri kwamba unakwenda kutawala na kumiliki na kukomboa. Ninaposema kutawala, maana yake mtu anapokuwa mtawala, kila kitu kinakuwa chini yake. Maana yake huwezi kuitwa mtawala bila kupigana vita, bila kupigana vita ukashinda na ukakomboa vitu ambavyo vilitekwa kwako. Unafanyika mtawala na unavimiliki. Leo Yesu anataka afanye jambo kwako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lile zuio au katazo waliloliweka halitafanikiwa kabisa kwenye maisha yako, halitafanikiwa. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa haitafanikiwa. Roho ya nuksi haitafanikiwa, maana leo unakwenda kuyafuta kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Kuanzia wakati huu, anza kusema na mimi leo, wakati huu, leo, wakati huu, hebu anza kutafakari kitu gani kimefanyika kama ukuta, ni kitu gani kimefanyika kama ukuta kwenye maisha yako. Anza kutafakari ni jambo gani limefanyika ukuta kwenye maisha yako, lakini leo nimemleta Yesu, anakwenda kuvunja huo ukuta, anakwenda kuondoa hivyo vifungo, anakwenda kuondoa hayo matatizo, anakwenda kuondoa na kukuweka huru, na kukuweka huru mbali na mateso, mbali na mateso, mbali na magonjwa, mbali na masumbuko. Leo anakwenda kukuweka huru, anakwenda kukuweka huru, anakwenda kukuweka huru. Ukiamini, anakwenda kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko, Yesu yuko, hajabadilika. Aliyetenda anatenda hata sasa. Ni wakati wa kuamini na kuchukua imani. Ukiangalia pale Ibrania anasema kwa imani, kwa imani ukuta wa Yeriko ukavunjika, ukuta wa Yeriko ukavunjika. Na mimi nasema na wewe, kwa imani hiyo hiyo ulionayo, kwa imani hiyo hiyo ulionayo, ule ukuta uliosimama mbele yako unakwenda kuanguka. Ule ukuta uliosimama mbele yako unakwenda kuangushwa chini. Ule ukuta uliokusonga unakwenda kuanguka. Yale majaribu yaliyokuzunguka yanakwenda kuvushwa, unakwenda kuvushwa, unaenda kuwekwa viwango vingine. Hutakuwa wa kawaida, hutakuwa wa kawaida, utakuwa wa tofauti, utakuwa wa tofauti sana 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 sana. Utakuwa wa tofauti, utakuwa wa tofauti kwa imani ambayo nayo. Hebu ingia rohoni, anza kutafakari, mwambie Mungu mambo yaliyofanyika kama mlima kwako. Huenda ni magonjwa, huenda ni magonjwa, maana wengi wamefungwa na Adui kwenye miili yao, wamefungwa na adui kwenye mioyo yao. Ugonjwa sio lazima umwe presha, umwe kisukari, hata uzinzi, hata tamaa mbaya ni ugonjwa, ni ugonjwa unaofisha roho. Unatamani utulie ndani ya ndoa yako, lakini huwezi. Huo ni ugonjwa. Unatamani uwe unahudhuria ibada, lakini hudhurii. Huo ni ugonjwa. Unatamani uwe muumbaji mzuri, lakini huwezi. Huo ni ugonjwa. Unatamani kuabudu katika roho na kweli, lakini huwezi. Huo ni ugonjwa. Tunakwenda kuvunja kila namna ya adui alivyosimama, kila namna ya uharibifu kwa koribasakariabakata kwa jina la Yesu Kristo. Naanza kutangaza, hebu kamata unapomwa, hebu shika unapomwa, hebu shika unapomwa. Roho Mtakatifu anakuhudumia hapo hapo ulipo. Chukua imani, Roho Mtakatifu anakuhudumia. Na alituma neno likaanza kufanya operation kwa jina la Yesu. Waliofungwa kwenye matumbo yao, waliofungwa kwenye maisha yao, natangaza uhuru wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila magonjwa, kila laana nuksi, kwa jina la Yesu ninakemea magonjwa yaliyofungwa, asma, kisukari, ukimwi na mengineyo, kwa jina la Yesu. Waliofungwa wanatamani wake za watu, roho za kikahaba zimewajaa kwa jina la Yesu, roho za kizinzi zimewajaa kwa jina la Yesu. Ripakasa rabakata roboko ribasaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu awabariki sana wasikilizaji wangu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana. Endelea kufuatilia mahubiri yetu katika chaneli yetu hii Elia Mtishibi Online TV. Utapata mahubiri kwa njia ya mtandao. Amini, Mungu atakusaidia, atasema na wewe. Liko badiliko Roho Mtakatifu ameliweka ndani yako. Viko vitu Mungu amefanya badiliko. Endelea kuombea huduma hii ifike mbali, japo tumeanza ndo tunaanza. Endelea kutuombea mtumishi wa Mungu, endelea kutuombea sana sana sana. Mungu aendelee kututumia. Ni wakati mwingine nipende kukushukuru kwa kunisikiliza, kwa kusikiliza maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana kwa sababu umemheshimu kusikiliza maneno yake. Amesema na wewe na liko badiliko limetokea ndani yako. Kama nilivyosema awali, mimi ni mhubiri, pia ni mwimbaji, ni mwalimu vile vile, Mungu ananitumia. Lakini nikusihi kama utataka kushirikiana nasi katika huduma hii kwa maombi, kwa ushauri, tembelea Elia Mtishibi Online TV YouTube, pia tembelea Elia Mtishibi Facebook, pale utatupata. Na pia kuna namba zangu kama utataka maombezi tukuombee. Namba yangu ya simu Vodacom ni 0762 99 90 41. Nitarudia 0762 99 90 41. Kwa hiyo namba unaweza kunipata hewani. Vile vile ninao nyingine ya Voda ni 07 46 16 15 67, 15 67. Nitarudia 07 46 16 15 46. Mungu akubariki sana. Usisahau kukomenti, like, share, subscribe. Pia Mungu akubariki sana kwa kusapoti huduma hii. Tukutane tena somo lingine. Mungu abariki sana sana sana. Niwaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako lipitalo majina yote. Sante Bwana kwa sababu umesema na watu wako. Bwana, liko jambo umefanya juu ya maisha yao.